Baadhi ya mawaziri ambao wameweza kuorodheshwa kama mawaziri ambao wamefanya kazi mbaya zaidi ni Mheshimiwa Aisha Jumwa pamoja na Davis Chirchir. Je, wewe kama Mkenya unakubaliana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na TIFA?
Hapo niko sawa kabisa, hapo naye siwezi pinga. Mimi nataka kuambia Wakenya, mtu kama Aisha Jumwa, Aisha Jumwa ni ule mtu hata ingekuwa kitu mzuri sana, Ruto angemchagua kama mtu wa kufagia State House, kwa sababu Aisha Jumwa ni mtu mwenye alipata D- material. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, Ruto kumbe ametambua CS mwenye alichagua ni mtu hawezi kazi, ndio kwa sababu amepatiwa hiyo namba hapo. Hata Wakenya wasipinge. Aisha Jumwa ni mtu hawezi kufanya kazi. Aisha Jumwa ako na skandali mingi. Aisha Jumwa ni mtu aliua hadi mtu. Aisha Jumwa hawezi fanya kazi. Aisha Jumwa ni wakati wake sasa, saa hii kutoka kwa hiyo kazi, watafute mtu wa maana wamweke kwa hiyo kazi. Na mimi nilikuwa naomba kama William Samoei Ruto anaweza nisikia, hiyo kazi ya Aisha Jumwa anaweza patia mtu kama Babu Owino, mtu mwenye amesoma, mwenye ako na degree kama ine, ampatie hiyo kazi, ndio achape hiyo kazi mzuri, kwa sababu Aisha Jumwa ni mtu hajaenda shule. Hata mimi penye unaniona hapa, mimi naweza perform kwa hiyo nini, hiyo CS kushinda Aisha Jumwa, kwa sababu mimi ni mtu niko na akili zangu, niko na nywele, niko na akili mingi sana kushinda Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ni mtu mwenye hawezi fanya kazi. Aisha ni wale watu wanajua tu kudance. Watu Aisha Jumwa angepatiwa ministry wa nini wa comedy, hiyo ingekuwa mzuri, ningelikuwa inamfaa, kwa sababu ni mtu mwenye anafanya vitu kama comedy, mtu wa kudance dance, akienda vitu kama rally ni kudance. Sasa ndio kwa sababu amepata hiyo namba. Sasa Aisha Jumwa hawezi kuwa kiongozi. Hata mimi nilikuwa nashindwa kwa nini Ruto alimpatia hiyo nini hiyo CS. Sasa nataka kuambia Ruto sasa ni wakati ya kutafuta CS mwenye anaweza ingia pale Aisha Jumwa amekuwa, kwa sababu hakuna kitu analetea Wakenya. Hiyo ndio kitu naweza ambia Ruto.
Asante sana kwa maoni yako. Pengine tukimalizia, Waziri Davis Chirchir pia ameweza kuorodheshwa kama mmojawapo wale mawaziri ambao hawajafanya kazi nzuri. Wewe kama Mkenya unakubaliana na ripoti hiyo au vipi?
Davis naye Chirchir naye si mtu hata kufanya kazi. Davis Chirchir kazi alipatiwa hiyo imfai. Davis Chirchir ni ule mtu alikuwa anafanya kazi ya kuhack kura wakati 20 2022. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya maana. Sasa kazi alipatiwa hii hawezani nayo. Davis Chirchir angoje 2027 apatiwe kazi ya kuhack tena kura, ndio tena waibie tena kama mwenye atasimama mzuri. Davis Chirchir hawezi fanyia watu, hawezi patiwa kazi kama CS. Hapo Ruto alianguka mtihani. Davis Chirchir ni mtu anapenda vitu za kuhack. Yeye anajua mambo za kompyuta. Akipata kakura kidogo anaongeza. Kama kuna mali police station imeleta 100,000, yeye analeta 1 million. Hiyo ndio vitu anaweza fanya ya maana. Davis Chirchir si kiongozi. Davis Chirchir ni goon. Huyo hawezi fanya kazi. Sasa hiyo ndio hiyo nini amepata hiyo. Hii inatoshana naye kwa sababu hawezi fanya kazi, hawezi fanyia Wakenya kazi. Sasa hapo Ruto atafute mtu mwenye anaweza chapa kazi sawa sawa. Ama anichukue mimi kama hapa niende nimchapie kazi nikue pale wa Davis Chirchir. Naweza chapa kazi mzuri sana.
Neno lako la mwisho kwa Wakenya kwa sababu wanaelekea Krismasi.
Mimi nataka kuambia Wakenya, Christmas ni ngumu, lakini tukaze tu kamba, kwa sababu tuliambiwa na tukusikia. Sasa ni wakati wa kufunga tu kamba, tukunywe maji na tulale, tungojee next year, kwa sababu next year tunataka tupeleke watoto shule. Na hayo tu.